Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Jukumu moja ambalo sisi wasaidizi wa rais alilotupa ni kuhakikisha kila Mtanzania anaishi kwenye nyumba yenye umeme. Na agizo hili amelitoa kwetu pamoja na watu wa REA, wapeleke wakandarasi mpaka vijijini, wapeleke nguzo na nyaya ziwakaribie wananchi, kila mwananchi avute umeme. Na Mheshimiwa Dr. Samia amesema tunapopeleka umeme tusiangalie nyumba, aina ya nyumba. Iwe ya ghorofa, weka umeme. Iwe nyumba kama hiyo, weka umeme. Nyumba ya nyasi, weka umeme. Na amesema anataka kusikia wananchi wa vijijini wanaweka umeme kwa bei nafuu. Sasa tumekuja kuzindua umeme. Uzinduzi wa leo ni uzinduzi kuashiria kuwa kazi ya kupeleka umeme vijijini na vitongojini inaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Upelekaji umeme vitongojini, kazi endelee, si ndio? Upelekaji umeme vitongojini. Mama Samia oye! Tayari nimezindua na naanza kuona nyumba nyingi zimeweka taa. Kwa hiyo wananchi, wala usipate shida. Kama una nyumba vyumba viwili, wala usisubiri nguzo na waya. Tuna teknolojia nyingine ya kukufanya wewe ukae kwenye umeme. Na ndio kwa sababu serikali ya Mama Samia inaringa kwamba tutapeleka umeme kwa kila Mtanzania. Mama Samia oye! Umeme oye! Kwa wananchi, kwenye eneo la umeme msiwe na mashaka. Tanzania leo tunaringa barani Afrika kuwa ni nchi ya pili kusambaza umeme mpaka vijijini kote.
Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi wa tatu ni mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji. Kama nilivyosema kwamba tunamaliza vijiji vyote, tutaendelea na vitongoji, na sasa slogan yetu naona inabadilika sasa ni kitongoji kwa kitongoji, sio kijiji kwa kijiji tena. Mkoa wa Songwe una jumla ya vitongoji 1486 ambapo hadi sasa kuna vitongoji 570 ambao sawa na asilimia 38 vimepatiwa umeme. Katika mradi huu jumla ya gharama ya mradi huu ni bilioni 43.3 na ambapo 301. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utekelezaji mpaka sasa katika mradi huu mafungu yote mawili, kuna mradi huu unatekelezwa katika wilaya za Songwe na Mbozi, kundi fungu la kwanza, lakini pia unatekelezwa katika wilaya ya Ileje na Momba. Kwa ujumla wake ndicho kiasi ambacho nilichokitaja. Sasa utekelezaji wake mpaka sasa mafungu yote mawili yupo katika hatua za awali ambapo wakandarasi wamekamilisha upembuzi wa kina na usanifu, ambapo vitongoji 460 vilivyobaki ambavyo havina umeme na ni system ya wigo.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.